Bwana asifiwe. Tunamhitaji Roho Mtakatifu afunuae siri za mambo ambayo hatuyajui. Alimwambia Yeremia, mambo makubwa magumu usio nitafanyaje? Sasa akikuonyesha hayo mambo makubwa magumu usiyoyajua, unayaweza? Kama hujaandaliwa. Kuna mama mmoja, huu ni mfano sasa. Kuna mama mmoja alikuwa anamuomba Mungu, Mungu naomba unifunulie kwa maisha ya mume wangu. Kafunga maisha ya mume wangu, maisha ya mume wangu, maisha ya mume wangu, maisha ya mume wangu. Na anasema kama yule kadhi, japokuwa sipendi watu, lakini kwa habari ya huyu mwanamke nitatoka nimuonyeshe. Kwa hiyo akamuonyesha kasehemu kamaisha. Uliza alichokifanya. Wakati mwingine Mungu anakawia kutufunulia ili asikupoteze, ili asikuharibu, kwa sababu kuna mambo magumu akikufunulia mahali ulipokaa unaweza ukaharibu na ushuhuda wa Kristo ukapotea. Kwa hiyo inabidi tu aminye, afunike, ajifanye kama vile haoni wala hakusikii. Na wewe bado unang'ang'ania, Mungu mbona hunisikii? Mungu unasemaga uongo. Wewe umesema katika neno lako usemi uongo. Yeye anasema bado mwanangu Roda hujakuwa. Tulia kidogo, nasubiri ujenge msuli wa ndani ili nikikuonyesha ujue namna ya kukabili. Haujaonyeshwa kitu alafu hapo hapo ukagairisha. Kama ulikuwa unaenda kule ukarudi huko. Haijaitokea. Kuna nyakati mimi nilikuwa namuomba Mungu baraka. Nibariki, nibariki, nibariki. Sasa unajua hizi baraka tunasemaga tu nibariki. Lakini hivi umewahi kufikiria baraka za Mungu? Siku hiyo akafanya matukio matatu. Yaani asubuhi jambo, mchana jambo, saa 12 jioni jambo kubwa. Nilikimbia nikaenda chooni. Nikasema, Mungu, naogopa, siwezi kukabili. Sha, yakakatwa. Hayakuendelea. Yaliishia. Kuliko anipoteze, ni bora azuie baraka zake. Sasa wangapi katikati yetu kuna vitu vimezuilika ili usipotezwe? Na roho mafunuo tunaye. Unakaa kwenye jambo muda mrefu, unarudia na kurudia jambo lile lile, lakini Roho Mtakatifu yuko hapo anakupigia kengele kila siku. Kuna siku hapa nilichora doti, nikamwambia Roho Mtakatifu anaongea kwa doti, lakini kwa sababu wewe ni mgumu na hautambui roho ya mafunuo, huwezi kuunganisha doti. Unajikuta umeingia kwenye jambo ambalo hukupaswa kuingia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Matendo 13:7 mpaka 9. Hata siku moja Roho Mtakatifu hafanyi jambo ili kumwaibisha mtu. Hata siku moja hafunui jambo ili kukuaibisha kama mwana wake. Siku zote akifunua jambo ni ili kuimarisha, ili kukuza, ili kujenga umoja, ili kuwafungamanisha watu kwa pamoja. Hafanyi jambo ili kukuaibisha hata siku moja. Matendo ya Mitume 13:7 mpaka 9.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho. Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote,
Tunamuona hapo ni Petro huyo, Paulo ameenda mahali kumhubiria mtu. Mchawi yuko katikati ya huyo mtu, anaweka ukinzani wa neno la Mungu na mtu. Hawa watu wasingekuwa na roho ya mafunuo, wangemuona Elima kama vile mtumishi kwa mfano, lakini waliona kilichoko nyuma ya Elima na wakapiga kilichoko nyuma yake, na madhara ya kilichopigwa kikaleta upofu kwenye macho ya kawaida. Kuna mambo ambayo tunaishi nayo kila siku, kila wakati, lakini yako hapa ili kutuzuia. Roho Mtakatifu anakufunulia kwamba ili jambo umeongozana nalo muda mrefu, ili jambo sio saizi yako, ili jambo sio wewe, liondoe kwako, lakini wewe umeng'ang'ania. Unamhitaji mtu mwenye roho wa mafunuo akemee hiyo roho ili wewe uwe huru. Paulo anakemea hii roho kwamba wewe unapotosha neno la Mungu, na kwa sababu unapotosha, kuanzia leo uwe kipofu. Bible ninaipenda, inasema aliondoka pale akiwa anapapasa papasa, lakini alikuja akiwa anatembea kama mimi na wewe, ila alipokuwa anaondoka, madhara ya roho ya uaguzi, haya ndiyo madhara yake. Ilikuja kwa ajili ya kuharibu, lakini inapokutana na roho wa Mungu, inapokutana na roho wa Mungu katika mafundisho ya kweli, yenyewe huwa inaondoka, na haiondoki peke yake, inaondoka na madhara. Kwa sababu hakuna hata siku moja anayeshindana na Mungu akatoka salama. Lazima unapokutana na roho wa Mungu, alafu wewe unashindana na huyo roho wa Mungu, anakuwekea alama ya kujua kwamba kuna kitu umekutana nacho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie hivi, unahitaji roho ya Mungu wa mafunuo ili ikusaidie katika maisha ya kila sekunde kwenye maisha yako. Kila sekunde. Kuna nyakati unakaa hivi, okay, ngoja niseme mfano mmoja. Watu wanasemaga hivi, huu sio mfano mzuri, lakini anakwambia nywele zinanicheza. Anasema macho yananicheza. Lakini kuna nywele zinanisisimka. Kope inanicheza. Huwa wanamaanisha nini? Alafu tuko makini sana kufuatilia nywele kusisimka, kope kucheza, machale sijui kucheza au kope kucheza. Kope kucheza, nywele kusisimka na mwili kufanyaje? Tunafuatilia sana. Na mtu anakwambia kabisa, kope ikicheza ya kushoto juu, sijui kulia chini, kuna jambo linafanya nini? Kwa nini huwa hatufuatilii roho ya mafunuo hivi? Hivi roho ya mafunuo anaweza kuongea na wewe kwa kope, asiongee na wewe kwa wazo, asiongee na wewe kwa neno lilokaa ndani yako. Ila ana uwezo wa kuambia saa hizi nywele zimesimka, ujue kuna kitu kibaya kinapita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa mafunuo huwa yuko hapa kutusaidia katika vitu vigumu visivyokuwa na majibu kimwili. Yuko hapa kutusaidia katika vitu vigumu visivyokuwa na majibu kimwili. Ingekuwa ngumu sana kwa mitume kumjua yule mtu ambaye alikuwa amewekwa wakfu kwa ajili ya ule wakati waliokuwa wanauendea. Kitabu cha Matendo mlango wa kwanza mstari wa 24 mpaka 26. Matendo 24 mpaka 21, 24 mpaka 26. Aliyepata?
Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili ashike mahali katika huduma ya Mungu na utumishi aliyoukosa Yuda, aende zake mahali pake.
Mpaka 26.
Wakawapigia kura, kura ikamwangukia Matia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume.
Hebu ona roho wa mafunuo anavyofanya kazi katika vile vitu vidogo vidogo. Yuda amekufa baada ya kumsaliti Yesu.
Wanafunzi wamebaki 11, wanahitaji mtu mwingine ili waendelee kuwa 12. Wanalazimika kukaa chini kuomba. Alafu wanamwambia Roho Mtakatifu, tufunulie ni nani uliyeweka ndani yake roho ya kutumika kwenye hii nafasi kwa msimu huu. Unaweza kuona kila tulikopita kusoma lazima watu walimuuliza Roho Mtakatifu. Na mimi natamani na wewe muulize Roho Mtakatifu. Hata kama unataka kumkopesha mtu pesa, muulize kwanza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Mary amenikopa 50,000. Unaona ni sahihi kumpa Mary 50,000 kwa sasa? Ili isije kaweka daraja kuvunjika katikati yenu. Watu wengi tumepoteza watu wa muhimu kwenye maisha yetu kwa sababu kuna vitu tulivifanya nje ya Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu anajua kabisa kwamba ni nani nimempaka mafuta akave kwenye nafasi ya Yuda, Roho Mtakatifu anashindwaje kujua kwamba fedha yako ikienda kwa fulani huwa hairudi? Lakini hatujagombana na watu, lakini hatujaachana na watu, na wengine tumepoteza ma best friend, watu wa karibu, ndugu na jamaa, kwa sababu kuna vitu tuliwapa ama walitupa, vilipoingia kwetu vikafia kwetu, na vilipoingia kwao vikafia kwao, na kwa sababu hiyo vimejenga ukuta katikati yetu. Lakini kama tungempa nafasi Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu, hebu niambie, ninunue hii gauni leo? Hapo sasa hata gauni Roho Mtakatifu. Nikasuke hizi nywele kwa yule mama. Unajua kuna vitu tunavifanya tunafikiri kwamba Roho Mtakatifu hahusiki. Kumbuka kwamba wewe ni mwili wake. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16. Anakaa ndani yako. Si sawa? Kama anakaa ndani yako, vile unavyovifanya nje kwenye bodi vinamfurahisha. Naongea na kanisa. Sina mbwembwe, sina haraka, nataka kuongea na wewe. Haleluya. Vile unavyovifanya nje vinamfurahisha. Kwa hiyo hata vile unavyovifanya vibaya vinamhuzunisha. Umewahi kukaa chini ukamwambia Roho Mtakatifu, nataka kwenda kusuka huu mtindo, unasemaje? Nikasuke. Lakini pia nataka kwenda kusuka kwa Mama Aisha, unasemaje? Niende? Hivyo hatuna haja navyo eti? Kwani hivyo vinamhusu? Kama anakaa ndani yangu, kuna vitu ambavyo angevifurahia kama mimi nitavifanya. Bwana asifiwe. Wangapi tumeolewa? Wangapi tumeolewa? Alafu leo mtabaki hapa baada ya ibada. Wote mlioolewa, hata kama umeachika utabaki hapa. Hata kama wewe ni mjane lakini uliwahi kuishi na mume, utabaki hapa. Tuna maneno yetu tunataka tuzungumze. Amen. Unapovaaga nguo zako nyumbani kwako kama mke, unavaa kwa heshima ya nani? Sinauliza. Mmeondoka sasa hivi mliolewa. Waliomo humu ni wale wote ambao hawajaolewa. Huwa unavaaga kwa heshima ya nani? Unajifurahisha? Unaweza kuona wako wanaovaa ili kujifurahisha, lakini wako wanaovaa kwa sababu ya waume zao. Sasa Roho Mtakatifu, wewe unapovaa vizuri, yeye anasikia furaha. Unapoenda unasuka unapendeza, yeye anasikia, kwa sababu unampresenti, unamwakilisha. Ona siku ukivaa kanguo, hata mume wako anaweza asikuongeleshe. Na inawezekana ukavaa akiwa hayupo, lakini ukavaa kadubwasha, afu piga picha unapotembea barabarani. Ukisimama mbele za watu lazima ukavute, lakini ulivaa. Na kuna nguo nyingine unaweza ukavaa ukaja ukasimama kwenye kioo, ukijiangalia mwenyewe si ndio? Kwa nini huwa hatumuulizi Roho Mtakatifu hizo tu vitu hivi? Roho Mtakatifu ni rafiki. Roho Mtakatifu yuko karibu na si kuliko hiyo nguo uliyoivaa. Kuna unaenda kupaka rangi kucha, muulize, mwambie, Ipi rangi nzuri itakayonipendeza lakini pia itakayokufurahisha? Kwa sababu wana wa dunia wana namna yao na wana wa Mungu tuna namna yetu, na namna yetu iko chini ya Roho Mtakatifu katika mafunuo. Anakufunulia nini? Unachana mchano mmoja au unapiga wanja mmoja, wewe mwenyewe ukijiangalia kwenye kioo unasema watajijua. Na Roho Mtakatifu yuko hapo hapo anakuambia watajijua, lakini mimi huku ndani. Ila nazungumza na watu ambao wana mahusiano mkakati na Roho Mtakatifu, sio watu ambao wanaingia na kutoka. Juzi nilisema sio watu wanaoishi kama popcorn kwenye sufuria, ni watu wenye mahusiano mkakati, maana hakuna unachoweza kufanya. Sasa tukija kwenye hapo ni kula, amini hapo ni kusuka, hapo kujiremba, hapo kuvaa. Kwenye kula hatumuulizi, eh? Si ametubarikia Bwana, asante kwa vyakula ulivyotupatia, tunalibariki jina lako. Amen. Unajua, unapokuwa mwili wake, unapokuwa nyumba yake, ana wivu na hiyo nyumba kuliko unavyofikiria. Na anatamani hiyo nyumba itunzwe ili uendelee kudumu kutumika hapa. Kwa sababu yeye hawezi kushuka hapa kutumika. Anataka kutumia mwili wako. Kwa hiyo kuna wakati anakwambia punguza chumvi. Wewe umekomaa, unatia chumvi ya mezani. Punguza sukari. Wewe umekomaa, tia vijiko 5. Punguza mafuta. Hawamo ninaongea nao wote wanaongozwa na Bwana. Watu wa Mungu, Roho Mtakatifu ana wivu. Ana wivu. Roho mafunuo ana wivu kwa sababu anataka kujigamba hapa duniani kwa kukutumia wewe. Kwa kuna vitu saa nyingine anakuzuia kuvifanya. Kuna watu saa nyingine anakuzuia kukutana nao. Kuna mazingira saa nyingine anakuzuia kuingia, hata kama nafsi yako inapiga kelele kwenda. Na mtu mwingine anaweza akakuona wewe sio wa rohoni. Unajua mjini hapa panawezekana pakawa pamekuja mtumishi wa Mungu mkubwa, maarufu, mwenye mafuta yake. Na unahisi kwamba Dar es Salaam yote inatiririka kwenda huko. Lakini ukimuuliza Roho Mtakatifu anasema ujue kwamba mafuta yake hayakuvushi wewe kwa huu msimu. Sio mbaya, huyo mtu sio mbaya, lakini mafuta aliyobeba sio mafuta uliyobeba. Kwa hiyo hakuna saidio lolote utakalolipata kutoka pale isipokuwa utaanza kukasoro. Ukianza kukasoro unakosana na Roho Mtakatifu kwa sababu na yule ni kazi za mikono yake. Usilazimishe, mtii Roho Mtakatifu. Nimesema pale watu wengi tumeshindwa kumtii, na kwa sababu ya kushindwa kumtii hatufunulii, naye anatuchukua kama tulivyo. Unakula chakula unavimbiwa, afu asubuhi unaanza kusema, Roho Mtakatifu, lakini nilikuomba. Uliniomba wapi? Si nilikukataza usile kile chakula? Haujawahi kula chakula ambacho umekatazwa alafu kesho yake asubuhi ukaanza kuendesha bila breki. Alafu wewe mwenyewe unaanza kujiambia lakini nilikuwa nasikia rohoni kukosa amani. Sasa kama ulikosa amani, kwa nini ulibugia? Uroho ulikusaidia wewe. Kwa hiyo sio kosa la Roho Mtakatifu. Unaenda kwenye sherehe za watu wanachelewa kula, wanakula saa 7. Wewe unakulaga saa 2, kila chakula saa 7 kinakusumbua. Kesho asubuhi unaanza kwenda hospitali. Unapeleka mapesa mengi hospitali, lakini Roho Mtakatifu anakuambia kumbuka jana usiku. Kwa sababu yuko hapa kutusaidia. Watumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu hayuko hapa kutusaidia kuomba tu, akaishia hapo. Kila kitu tunachokitaka. Wakati mwingine anakuzuia kupaka aina ya mafuta kwenye ngozi yako. Kabisa. Umenunua mafuta bei ya ghali, anasema hapana, usipake. Umeletewa perfume nzuri, ukinusa hivi unasikia vizuri, anasema usipake. Akipulizia mwingine unasikia mbona harufu kama haziko sawa. Lakini kwa sababu hatuna huo utii, tumemwacha Roho Mtakatifu kama vile wewe sio mtu, sio, yani yeye ni Bwana wa kanisa. Yuko hapa kuliongoza kanisa. Kanisa nimeshasema sio jengo. Kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo yuko hapa kuniongoza mimi na wewe. Ndio maana nimesema lazima uwe na mahusiano mkakati. Unapokuwa na mahusiano mkakati, asubuhi ukiamka ile unatia tu mguu wako chini, lazima umuulize Roho Mtakatifu, habari ya leo. Hapa leo ndio tunaishije? Watu tunaombaga jamani asubuhi. Tunaomba asubuhi. Ninyi wote ni mashahidi.
Kwani kuna mtu leo ameamka kitandani kwake hajaomba? Yaani ukashusha mguu chini hujasema asante Yesu? Lakini huwa unaomba nini? Kwa sababu tatizo sio kuomba. Tatizo huwa unaomba nini? Kwa sababu huombi kile unachofikiri. Unaomba kilichoko kwenye wazo la Mungu kwa siku hiyo kwako, ambacho kimepita ndani ya Roho Mtakatifu. Ila huo muda tunao. Ukishaanza kujizoesha, ukiamka asubuhi, Roho Mtakatifu asante, ni siku njema tena. Umenipa hii siku kwa namna ya ajabu sana. Hata sikujua kama ningeamka, lakini umeniamsha. Niambie, una wazo gani kwa ajili ya hii siku? Sio maombi marefu, sio maombi ya kufunga, sio maombi ya kukemea. Una agenda gani kwenye hii siku? Na kushukuru kwa ajili ya hii agenda ulionirushia. Hata kama haujaipata hapa, ukitoka hapo piga mswaki, zunguka, utajikuta kwamba kuna kitu kinatoka ndani yako. Kwa sababu Roho Mtakatifu huwa hanyamazi mahali ambako ameruhusiwa kusema. Ila mahali ambako hajaruhusiwa kusema, utaamka ile kurupu tu, unawaza morning glory Kariakoo. Unatafuta suruali iko wapi? T-shirt, ushakimbilia. Sio mbaya kuwahi kwenye ibada. Ukija kwenye ibada ni agenda ya watu wote. Ukiwa nyumbani kwako, mimi na Roho Mtakatifu tuna agenda gani? Unataka nifanye nini leo? Je, leo nina ratiba ya kukutana na mteja huyu na mteja huyu na mteja huyu. Yupi leo ambaye atanifaa kukutana naye? Nina vikao leo, Roho Mtakatifu. Nina kikao mahali fulani na kikao mahali fulani, muda fulani na muda fulani. Nianze na kipi? Hata kama jana uliweka kwenye ratiba yako, leo asubuhi mwambie, nianze na kipi? Labda wewe ni mhudumu unahudumia watu. Nianze kumhudumia yupi leo? Utashangaa maisha yanakuwa marahisi, yanakuwa mazuri na yana matokeo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu unafanya na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu atahakikisha hakupishanishi na lile alilolikusudia, ili Mungu atukuzwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 25 mstari wa 23 b. Mwanzo 25 23 b. Mwanzo 25 23 b. Karibu.
Na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Aha. Unamsikia Mungu anachosema? Haya ni majibu yaliyotokea baada ya mwanamke Rebeka kwenda mbele za Bwana. Kilichokuwa kinamnyima raha ni watoto waliokuwa tumboni mwake. Ana mimba lakini karaha anayoipata. Kumbuka Rebeka alikuwa hana watoto, eh? Isaac akamwomba Mungu. Mungu akamjalia watoto, lakini akampa watoto mapacha. Rebeka aliyebeba tumboni hajui kwamba ni mapacha, ila anasikia kukosa raha, anasikia mapigano tumboni na anaona kabisa haya sio mapigano ya kawaida. Bible inasema Rebeka akaamua kwenda kumuuliza Bwana. Tungesema kwa lugha ya leo, Rebeka akamuuliza Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho Mtakatifu anamwambia hivi, sikia Rebeka, sio kwamba uliobeba tumboni ni mtu, umebeba mataifa. Naipenda hii. Hakubeba mtu, alibeba mataifa mawili. Sasa kama amebeba mataifa mawili ndani ya tumbo moja, unategemea nini? Alafu mbingu inamwambia kabisa hayo mataifa mawili yanashindana, ila mdogo anataka kumzidi, na ndivyo itakavyo. Hii vita ilianza tumboni kwa ajili ya agenda ya mbingu. Kama Rebeka asingeenda kwa Mungu, Rebeka asingejua mpaka siku anajifungua. Lakini aliona sipati jibu mahali pengine popote isipokuwa kwa Mungu. Nami nitamwendea Mungu nimuulize yeye aliyesababisha hii mbegu ingie ndani yangu. Ni nini kinachoendelea huku ndani yangu? Mbona nakosa amani? Anaambiwa sikia Rebeka, mataifa mawili yako tumboni. Na haya mataifa yanashindana. Nafasi hapa, wanashindania nafasi. Kila mmoja anataka nafasi. Mkubwa nafasi yake anapokonywa na mdogo.
Lakini hivi vita vinafanyika huko tumboni. Rebeka mpaka anazaa watoto, mpaka wanakuja kuwa wakubwa, hakuwahi kuyaona mataifa mawili. Alimuona mtu na kaka yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Alimuona mtu na kaka yake. Hakuwahi kuyaona mataifa mawili. Lakini Mungu aliyaona mataifa mawili akiwa tumboni. Na anaona vita inayotokea baadaye. Anamtaarifu Rebeka. Na Bible haionyeshi baada ya Rebeka kujua nini alifanya. Isipokuwa alipojua, nafikiri kutulia kukaingia kwamba oh, kumbe nimebeba mataifa mawili. Kwa hiyo mimi ni mama wa mataifa. Kama ni mama wa mataifa, lazima kuna maombi, lazima uombe kama mama wa mataifa mawili. Na ukijua kabisa sio haki kwa mdogo kuchukua haki ya mkubwa. Na siri hiyo anaijua Rebeka peke yake, mume wake Isaac haijui. Unafika wakati wa kuyatawanyisha hayo mataifa. Mwenye siri aliyeambiwa kwenye madhabahu ndiye anayejua kuiatamia hiyo siri, na hiyo siri izaliwe kile ambacho mbingu ilikuwa imekusudia. Tukimwangalia Rebeka leo akiwa anamwambia Yakobo, lete mwanambuzi nitakusaidia kupika, unamwona kama huyu mama mzulumati. Agenda ya mbingu ilikuwa inatafuta mtu tangu wakiwa tumboni hawa. Kuna kitu ambacho mbingu inataka kifanye, lakini inatumia mataifa mawili, na mataifa mawili lazima mdogo amtawale mkubwa. Siri hii huwezi kuijua ukibaki kusema jamani, mwenzenu nimechoka, tumbo limekuwa zito, hata kutembea siwezi, kula siwezi. Lazima utafute nini kinachoendelea. Leo hii tumebeba watoto kwenye matumbo yetu, lakini hatujui tulichokibeba. Na roho mafunuo tunaye. Hajawahi hata kukuambia mtoto uliyembeba nimempaka mafuta ya kitu gani. Hajawahi sema. Lakini sio kwamba hasemi. Anasema, sema tuko wavivu kumuuliza. Nimebeba mtoto lakini ni nani? Watu wa Mungu, tunamlaumuje Roho Mtakatifu kwamba haoperate? Tunamlaumu vipi? Roho Mtakatifu anafanya kazi. Kumbuka Samsoni alipokuwa amebebwa, amini Samsoni alipotaka kubebwa, mzee Manoa alisema, wewe mwanamke sikia, mwambie yule mtu aliyekutokea aje hapa tena, alafu aje kunieleza mimi alichokwambia wewe. Huyo malaika wa Mungu akaja tena kesho yake. Jamani, Biblia ni tamu. Biblia ni tamu sana. Ikiwa unaisoma, lakini ni ngumu sana kwa mtu asiyeisoma. Kesho yake mamake Samsoni amekaa mahali, yule mtu wa Mungu akaja. Alipokuja mama Samsoni alimwacha yule mtu wa Mungu pale, akaenda kumuita mume wake, akamwambia yule mtu aliyenitokea jana. Na mzee Manoa akajizoazoa huko alikokuwa mpaka akafika kwa yule mtu wa Mungu, na yule mtu wa Mungu anawasubiri. Sikia mzee Manoa anamuuliza, anasema okay, umetuambia kwa habari ya mtoto, tuambie huyo mtoto anayekuja ni nani, kazi yake ni nini, tunatakiwa tufanye nini? Habari za Samsoni ziliwekwa wazi kwenye maisha ya mama yake na babake kabla Samsoni hajazaliwa. Kwa hiyo Samsoni akija kufanya anavyovifanya, wazazi wake walikuwa na taarifa. Je, wewe mtoto wako uliyembeba unajua ni nani? Anatakiwa kufanya kazi gani? Ndani yake ana nini? Vitakapoanza kudhihirika utagundua kwamba ni hivi vile ambavyo niliambiwa na Mungu. Haleluya. Kwani Mungu amehama? Mungu amehama? Roho Mtakatifu hayupo? Hafunui tena? Kwani wewe hujabeba tumbo? Aya, huyo mtoto ule mzaa ni nani? Amebeba nini ndani yake? Hapo hamsemi hapo. Mko rohoni. Yaani tukifika hapo sasa watu wako rohoni. Watu wako rohoni hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Roho mafunuo kwa sababu ya vitu vinavyotuzunguka ambavyo vimekuwa fumbo toka dhambi ilipoingia, ili avifunue kwetu, aturahisishie. Hakuna haja ya kupiga nini, wanaendaga kubashiri wale. Si kuna watu wanabashiri? Eh? Si watu wanaendaga kuwauliza waganga?
Kuna haja ya kuwafuata watumishi wa Mungu kama wewe huwezi kuomba. Afu umwambie mtumishi wa Mungu, nataka kufanya ABCD. Niambie. Lakini uhakikishe sio yule anayetembea na roho ya uaguzi. Haleluya. Tunahitaji watu kama hawa. Huyu mama alijua kwamba hapana, siwezi pata jibu kwa mume wangu hata kama ananipendaje. Lazima hili jibu nilitoe kwa Mungu. Na Mungu akamwambia kweli kabisa kwamba jipange, umebeba mataifa. Leo hii hata wewe unahangaika. Hapa kuna watu leo wanatafuta kuomba, wanatafuta kusoma neno, wanatafuta kuimba, yani hajui hata ameitwa na Mungu kwenye kitu gani. Na wewe uko katikati, hujui ufanye nini. Unataka kumtumikia Mungu lakini hujui sekta ipi. Roho Mtakatifu yuko hapa. Muulize Roho Mtakatifu kwamba umenipaka mafuta katika mwili wa Kristo sehemu gani? Wakati sisi tunaanza huduma na sisi tulikuwa kama wewe, kama kuku anavyotafuta mahali pa kutagia. Ukisikia huku maombi unaenda, ukisikia huku maombi unaenda. Yaani huku ndani hakuna utoshelevu huku, hakuna kutulia. Yaani kila wakati unatamani kufanya kitu cha Mungu, lakini huoni mahali na hakuna mahali pa kuigizia. Mwisho wa siku unakuja kujikuta umetupwa hapo. Watu wa Mungu, ninyi mna furaha na mna amani na mna raha kwa sababu mnafunuliwa Roho Mtakatifu anavyofanya kazi katika zama hizi. Muulize Roho Mtakatifu, kweli ndani yangu nasikia kutumikia, lakini natumikaje? Nifunulie mimi, umenipaka mafuta wapi? Nafiti kwenye kitu gani? Mimi ni kope? Mimi ni jicho? Mimi ni pua? Kwa sababu sisi si viungo. Viungo ni vipi jamani? Eti si tulivyo navyo mwilini? Kuna wengine hapa ni utumbo mwembamba, alafu unataka kutoka huku uje ukae hapa. Imagine. Lakini ungelimuuliza Roho Mtakatifu angesema wewe ni utumbo mwembamba, kwa hiyo nenda tu ndani. Wewe ni utumbo mpana, nenda tu. Wewe ni ngongosho, kaa tu pale. Kuna watu wanajua kazi za ngongosho. Inaitwa ngongosho, kongosho. Kuna kakitu kwenye mwili kanaitwa kongosho. Kazi yake ni nini? Wapo watu waliosoma biology hapa. Kanachuja nini? Acha nyongo, acha kale kadubwasha kanako kaga na nyongo. Kanachuja nini? Insulin. Kongosho kanachuja insulin. Insulin ni nini? Kiwango cha sukari mwilini. Kwa hiyo kazi yake yule amekaa pale ni kuchuja tu. Sasa jaribu kufikiri, inawezekana na wewe uko hapa. Kazi yako ni kuchuja tu uharibifu unaotakiwa usiingie kwenye kanisa. Unauchuja na kutoa nje. Lakini mwenzetu hutaki kukaa kwenye kasehemu kako. Unataka kuja kwenye kidole gumba. Sasa kidole gumba kiende wapi? Ndio tunaleta. Naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme zamani walikuwa hawawezi kwenda vitani bila kumuuliza Roho Mtakatifu. Sisi ni mashahidi, tumesoma kwenye hivyo vitabu. Hawa wafalme hawakufanya jambo lolote la kivita bila kumuuliza Roho Mtakatifu. Kitabu cha Samueli wa kwanza, na nataka nikupe vitabu nimalizie hapo kwa sababu muda wetu wenyewe umesogea. Samueli wa pili mlango wa 5 mstari wa 19. Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari wa 8 na Samueli wa kwanza mlango wa 23 mstari wa 2 na wa 4. Narudia. Samueli wa pili mlango wa 5 mstari wa 19, Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari wa 8 na Samueli wa kwanza mlango wa 23 mstari wa 2 na wa 4. Labda nibakie hapo. Bwana asifiwe. Hawa watumishi wa falme, kila vita waliokuwa wanataka kwenda, lao walikuwa wanauliza ama wanawaendea waonaji wawaulizie, niende nitawapata? Daudi hamna vita aliyopigana hata moja ambayo hakuuliza. Alikuwa anamfuata Mungu na kumuuliza, niwapandie?
Nitawapata. Mungu anamwambia wapandie kwa upande huu na utawapata mahali fulani. Vita inakuwa rahisi, inakuwa nyepesi. Anamuuliza niende nikawapige watu hai, anamwambia nenda utawakuta kwenye kijito fulani. Nifanye jambo fulani, anamwambia fanya. Sisi tunapoingia kwenye kumuuliza Roho Mtakatifu, lazima tujipe sisi wenyewe nidhamu binafsi ya kumuuliza Roho Mtakatifu. Wakati mwingine kuna vikao vinaibuka kwenye familia, unainuliwa kikao, humuulizi hata Roho Mtakatifu, hichi kikao niende? Na akisema usiende, usiende, usiogope watu, muogope Mungu. Lakini tunajiingizaga kwenye hivyo vikao, mwisho wa siku tunabutuliwa, tunarudi kama tumepigwa na mabomu ya Gongo la Mboto. Unarudi umenywea, hujui hata cha kueleza, maana hata Mungu umemwacha, umejibishana na watu. Na shetani anasubiri mahali ambapo usiulize ili uumizwe, alafu hasira inuke. Hasira ikinuka, yeye anapata mlango wa kuingia kukupiga. Ndicho anachokisubiria. Ukosee, uinue hasira au unyanyue kinywa chako. Ukifungua kinywa, anaingia hapo hapo, anapiga wewe, anapiga na uzao wako. Kwa shetani yuko makini kutusubiria kwenye zile weak points zetu. Alafu akitukamata humo ndipo anatuchakaza kama vile hatujawahi kukutana na Mungu. Lakini kanisa hatushtuki, na Roho Mtakatifu tunaye. Roho Mtakatifu ni wa kweli, ni halisi. Yaani ni mtu anayehusika na sisi kuliko kitu kingine chochote kwenye maisha yetu, kuliko kitu kingine chochote. Na ukianza cooperate naye utafurahia maisha, kwa sababu yatarahisishwa, yatarahisishwa. Hata mipango inayopangwa kwa ajili yako baadaye, yeye hapa anakwambia, alafu anakwambia kabisa na kitu cha kufanya. Mimi hapo ndipo ninapompendea. Mipango imepangwa ya mwaka kesho, yeye leo anakukushtua, anasema mwaka kesho kuna jambo litatokea, na hili jambo liko hivi, liko hivi, liko hivi. Kwa mtu unayeelewa, unaanza kuwekeza maombi. Bwana asifiwe. Wengine tumetegewa mitego mpaka milangoni, lakini Roho wa Mungu peke yake ana nguvu ya kutegua hiyo mitego na kukuonyesha kwamba hapo pana mtego, usipite. Kuna siku nilikuwa nyumbani kwangu, Roho Mtakatifu akaniambia usipite geti la mbele. Hivi kabisa, usipite geti la mbele. Kuna kitu kimetegeshwa, kitakamata mguu wako. Nikamwambia ndio ninafanyaje? Hicho kitu kitakaa hapo mpaka lini? Akasema pita mlango wa nyuma. Sikupewa kazi ya kukiombea. Kwa hiyo niligeuka nikapita mlango wa nyuma, nikaendelea na maisha. Natoka hiyo siku sijawahi kupitaga huo mlango wa mbele. Nikipita mlango wa mbele ni nadra sana. Ni muda mrefu hicho kitu kimetokea. Ni nadra sana. Sijawahi kupita huo mlango wa mbele. Kwa nini? Roho Mtakatifu aliniambia kuna kitu kimetegeshwa. Kimetegeshwa na nani? Si Biblia inasema mlipolala adui alifanya nini? Kwa kuna wakati labda na mimi nililala, adui akaweka mtego mbele. Kwa mimi mlango wa mbele, kama vile mimi na mlango wa mbele tuna shida kidogo. Sio ni nyumbani kwangu, lakini sipendelei sana. Nimejifunza kupita nyuma. Sasa fikiri kama nisingemsikia, nikapita mbele. Si ajabu ningelala moja kwa moja. Lakini aliona mtego. Kuna vitu Roho Mtakatifu anasema na watu. Na ninajua hata wewe hapo ulipo sahihi unagundua kabisa kuna vitu Roho Mtakatifu alinielekeza. Lakini kwa ajili ya ubisho wangu nikakomaa. Kuna vitu Roho Mtakatifu anakuambia kabisa hata usihusiane na mtu huyu, usihusiane naye. Ni kaka mzuri ndio, ni kaka poa ndio, lakini hana hatima yako. Ukimwangalia handsome boy unasema nimwachie handsome boy kama huyu, nitampata wapi mwingine? Unakomaa naye, unakomaa naye lakini kwa hasara yako. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kumuuliza Roho Mtakatifu katika kila jambo unalotaka kulifanya. Hata kama hutaki kufanya kitu, muulize yeye, nini unachotaka nifanye? Tunaonaga kama kujidhalilisha, tunaonaga kama kupoteza muda, na wakati mwingine tunahisi kama haongei. Lakini ukweli ni kwamba Roho Mtakatifu anasema, na hata leo anasema. Hata hapa tulipo Anasema. Amen. Lakini je, nani yuko tayari kusikia alichosema? Hapa ndipo mtihani wetu ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mpaka hapa tutaweka pozi kwenye somo letu siku ya leo.